Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
E bana, tunafahamu Messi wa Bongo Flava amini Rich Mavoko, siku ya tarehe 24 ni siku yake maalum kabisa, na zindua na kulaunch albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Fundi, na humu anazilisha ni kwa kiasi gani ambavyo yeye ni mnyama. Of course unafahamu unyama wa Rich Mavoko, hatuna shaka na kipaji chake kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye game, so yuko kwa muda mrefu, ni mwongo mmoja hivi sasa, lakini bado ameendelea ku maintain legacy yake na kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, na siku leo ana launch album yake hapa Fundi. Ni kwa nini Fundi? Maybe anataka azilishe ni jinsi gani ambavyo amekuwa na unyama, jinsi gani ambavyo amekuwa ni fundi katika mziki wa Bongo Flava. Utakubaliana na mimi kwamba kile ambacho Rich Mavoko anakiita fundi kwenye hii albamu yake yuko sahihi kabisa. Tunafahamu uwezo wa Rich Mavoko kwenye kuandika mashairi, lakini pia kwenye kutengeneza melody ni mtu ambaye yuko vizuri sana, na siku leo anakuja kufanya unyama wake hapa, anadhihirisha kwamba yeye ni fundi wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa akijiita Messi. Unaweza ukashuka kwenye comment section hapo uka drop comment yako, unalionaje hili jina la album? Kwanza ni jina fulani hivi ambalo limekaa Kiswahili kabisa. Of course unafahamu kuna album kama tatu kubwa ambazo zimetoka kutoka hapo. Kuna ya Harmonize, lakini pia kuna Only One King ambayo ya Alikiba, ya Harmonize ilikuwa inaitwa Afro East, High School no, ya Harmonize ilikuwa inaitwa High School. Kwa hiyo ni album fulani hivi kubwa ambazo zimetoka zina title ama jina la Kiingereza, na hii EP ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo imetoka tu juzi kati hapa ni Four First of All, zote zina maudhui ama title za Kiingereza, lakini Rich Mavoko ameamua kufanya tofauti kidogo, ameamua kuita Fundi kwa Kiswahili. Hii inadhihirisha jinsi gani ambavyo humu kuna mziki fulani hivi ambao ule tulikuwa tunautegemea kabisa kutoka kwa Rich Mavoko, ladha fulani hivi za mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tunapata kitu kizuri amazing, yani ni bonge la issue kubwa sana eh. Kuna washikaji kibao hapa
Ulipoishia.
Okay. Yes, maandalizi kama ndo unavyoyaona, maandalizi yako poa na kila kitu kimekaa katika hali ya mstari kabisa, na hapa ndipo ambapo Rich Mavoko atakutana na watu wake ambao amewaalika. Lakini pia usisahau tu kwenye listi kuna mtu mzima Alikiba ambaye ni mshikaji wake na Rich Mavoko kwa kitambo, lakini pia kuna listi kuna mtu kama Harmonize, lakini pia kuna listi kuna Cute Baby na washikaji wengine kibao ambao wamekuwa wakisupport, lakini pia kuna Nay wa Mitego. Nay wa Mitego pia ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye list ya watu ambao watatokea hapa, lakini pia kuna Tommy Flavour kutoka King Music, lakini pia kuna Abdu Kiba kutoka King Music. Kwa hiyo unaona ni maandalizi makubwa na itakuwa ni listening party ya tofauti, na jina album kama nilivyokuambia, album inakwenda kwa jina la Fundi, na leo jamaa anadhihirisha ufundi wake. Hebu cheki kwanza hapa kati kuna moja ya swimming pool hapa kwa watu wakiwa na party wanaangalia pia mazingira ambavyo yako vipi, na hapa ndipo album inafanyika na kila kitu kitafanyika kiukubwa hapa. Utaweza kupata kusikiliza nyimbo baada ya nyimbo ni kwa jinsi gani Rich Mavoko amekuwa akijiita fundi, na siku ya leo anaenda kudhihirisha kwamba yeye ni fundi wa mziki wa Bongo Flava, na hapa ndipo ambapo Rich Mavoko atakuwa ana stay na wageni wake huku akiwasikilizisha ngoma ambazo zipo kwenye hii album ya Fundi. Kama unavyoona bana hapo imetulia, stika kubwa Fundi Rich Mavoko. Mambo yanafanyika hapa, kuna unyama mkubwa sana ambao utafanyika hapa na eneo limetulia na hali ya hewa iko fresh. Of course watu watasikiliza mziki mzuri kwa sababu pia mazingira ya hapa yako vizuri, kuna baridi, kila kitu kiko poa. Mona DJ yuko kwenye mashine hapo kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu ambacho kitafanyika hapa kitakuwa kiko poa zaidi. Bana, uzinduzi unafanyika katika namna ya ukubwa sana. Yaani hili jambo ambalo analifanya Rich Mavoko ni jambo kubwa sana, na hii ni album yake ambayo itakwenda kumpa heshima na kueleza kwamba yeye ni fundi, ni Messi wa mziki wa Bongo Flava, au sio? Chao.
Bana, tunafahamu Messi wa Bongo Flava, amini Rich Mavoko, siku ya tarehe 24 ni siku yake maalum kabisa na zindua na kulonji albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Fundi, na humu anazilisha ni kwa kiasi gani ambavyo yeye ni mnyama. Of course unafahamu unyama wa Rich Mavoko, hatuna shaka na kipaji chake kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye game, so yuko kwa muda mrefu, ni mwongo mmoja hivi sasa, lakini bado ameendelea ku maintain legacy yake na kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, na siku leo ana launch album yake hapa Fundi. Ni kwa nini Fundi? Maybe anataka azilishe ni jinsi gani ambavyo amekuwa na unyama, jinsi gani ambavyo amekuwa ni fundi katika mziki wa Bongo Flava. Utakubaliana na mimi kwamba kile ambacho Rich Mavoko anakiita fundi kwenye hii album yake yuko sahihi kabisa. Tunafahamu uwezo wa Rich Mavoko kwenye kuandika mashairi, lakini pia kwenye kutengeneza melody ni mtu ambaye yuko vizuri sana, na siku leo anakuja kufanya unyama wake hapa, anadhihirisha kwamba yeye ni fundi wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa akijiita Messi. Unaweza ukashuka kwenye comment section hapo uka drop comment yako, unalioneje hili jina la album? Kwanza ni jina fulani hivi ambalo limekaa Kiswahili kabisa. Of course unafahamu kuna album kama tatu kubwa ambazo zimetoka kutoka hapo. Kuna ya Harmonize, lakini pia kuna Only One King ambayo ya Alikiba, ya Harmonize ilikuwa inaitwa Afro East, High School, no, ya Harmonize ilikuwa inaitwa High School. Kwa hiyo ni album fulani hivi kubwa ambazo zimetoka zina title ama jina la Kiingereza, na hii EP ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo imetoka tu juzi kati hapa ni Four First of All, zote zina maudhui ama title za Kiingereza, lakini Rich Mavoko ameamua kufanya tofauti kidogo, ameamua kuita Fundi kwa Kiswahili. Hii inadhihirisha jinsi gani ambavyo humu kuna mziki fulani hivi ambao ule tulikuwa tunautegemea kabisa kutoka kwa Rich Mavoko, ladha fulani hivi za mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tunapata kitu kizuri amazing, yani ni bonge la issue kubwa sana. Kuna washikaji kibao hapa.
Ulipoishia.
Okay. Yes, maandalizi kama ndo unavyoyaona, maandalizi yako poa na kila kitu kimekaa katika hali ya mstari kabisa, na hapa ndipo ambapo Rich Mavoko atakutana na watu wake ambao amewaalika. Lakini pia usisahau tu kwenye listi kuna mtu mzima Alikiba ambaye ni mshikaji wake na Rich Mavoko kwa kitambo, lakini pia kuna listi kuna mtu kama Harmonize, lakini pia kuna listi kuna Cute Baby na washikaji wengine kibao ambao wamekuwa wakisupport, lakini pia kuna Nay wa Mitego. Nay wa Mitego pia ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye list ya watu ambao watatokea hapa, lakini pia kuna Tommy Flavour kutoka King Music, lakini pia kuna Abdu Kiba kutoka King Music. Kwa hiyo unaona ni maandalizi makubwa na itakuwa ni listening party ya tofauti, na jina album kama nilivyokuambia, album inakwenda kwa jina la Fundi, na leo jamaa anadhihirisha ufundi wake. Hebu cheki kwanza. Kwanza hapa kati kuna moja ya swimming pool hapa. Kwa watu wakiwa na party wanaangalia pia mazingira ambavyo yako vipi, na hapa ndipo album inafanyika na kila kitu kitafanyika kiukubwa hapa. Utaweza kupata kusikiliza nyimbo baada ya nyimbo, ni kwa jinsi gani Rich Mavoko amekuwa akijiita fundi, na siku ya leo anaenda kudhihirisha kwamba yeye ni fundi wa muziki wa Bongo Flava, na hapa ndipo ambapo Rich Mavoko atakuwa ana stay na wageni wake huku akiwasikilizisha ngoma ambazo zipo kwenye hii album ya Fundi. Kama unavyoona bana hapo imetulia, stika kubwa Fundi Rich Mavoko, mambo yanafanyika hapa. Kuna unyama mkubwa sana ambao utafanyika hapa na eneo limetulia na hali ya hewa iko fresh. Of course watu watasikiliza mziki mzuri kwa sababu pia mazingira ya hapa yako vizuri, kuna baridi, kila kitu kiko poa. Mona DJ yuko kwenye mashine hapo kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu ambacho kitafanyika hapa kitakuwa kiko poa zaidi. Bana, uzinduzi unafanyika katika namna ya ukubwa sana. Yaani hili jambo ambalo analifanya Rich Mavoko ni jambo kubwa sana, na hii ni album yake ambayo itakwenda kumpa heshima na kueleza kwamba yeye ni fundi, ni Messi wa mziki wa Bongo Flava, au sio? Chao.
Unafikisha hadi Zanzibar shamba, umevimbisha kichwa cha chiliki namba. Soma picha picha mwanzo mejipanga, haupendi picha picha mzazi ni masanga.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia.
Nak nak. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.